Performance wise ya Young Africans in general, namna ambavyo walicheza dhidi ya vijana wa Copco, walikuwa ni Cosmopolitan.
Cosmopolitan.
Yes, Cosmopolitan kwenye kombe la CRDB Bank Federation Cup ama ya FA, na namna ambavyo walicheza jana dhidi ya Namungo ni kama Yanga kuna vitu ambavyo vinazidi kupungua, yani ule uchangamfu wa kikosi cha Yanga. Maana pia mijadala yameanza kuzuka kwa ya hapa na pale kwamba mwalimu Pedro Goncalves ni kama anaifanya Yanga icheze mpira mgumu. Pengine kwa upande wako unaona ni kweli Yanga wanacheza mpira mgumu chini ya Pedro Goncalves au wachezaji ndio wanafanya matokeo ya Yanga yawe magumu? Sababu kikosi kinachopangwa ni wale wachezaji ambao ni muhimu kwa kikosi cha kwanza cha Yanga kuanza, wanapangwa, lakini mwisho wa siku kinachoonekana uwanjani ni vitu viwili tofauti. Sijajua kama na wewe unaungana na hawa baadhi ambao wanasema Pedro Goncalves anaifanya Yanga icheze mpira mgumu.
Mimi naamini kwamba mimi nitakuwa wa mwisho kumlaumu kocha Pedro kwa namna ambavyo anafanya selection ya kikosi, kwa sababu naamini kwamba wale ambao anaanza nao ndio waliopo na ndio ambao wamezoeleka kuanza. Akifanya mabadiliko labda yatakuwa ni ya kiufundi zaidi, labda ameamua kufanya rotation ya wachezaji wawili watatu kama tulivyoona kwenye mchezo wa kwenye michuano ya CRDB. Lakini tunaona kwenye ligi wamerejea wale wale. Kubwa zaidi kwangu mimi naona kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao hawatimizi ama hawatekelezi wajibu wako. Najua na naelewa kwamba nyakati zote haziwezi kufanana, lakini kuna matukio mengine ukiangalia unaona kweli huyu mchezaji alistahili kufanya hivi, lakini mwisho wa siku kafanya hivi. Ndio maana mashabiki siku zote huwa hawahitaji kusikia kwamba huyu mchezaji kaamka vibaya, huyu mchezaji leo yupo chini ya kiwango. Anachokihitaji ni kwamba kama ni Okello kila mchezo afunge, Dube kila mchezo afunge, kwenye nafasi tano afunge zote, asikose hata moja. Ndicho ambacho wanakihitaji mashabiki, na mashabiki huwa hawana upande siku zote. Leo unaweza ukafunga magoli matano, lakini kesho ukikosa nafasi mbili hawayakumbuki uliyoyafanya nyuma.
Shughuli imeisha.
Tayari wewe umeshakuwa haustahili kuichezea klabu yao. Ndicho ambacho wanaamini mashabiki. Kikubwa zaidi kinachotazamiwa kwa baadhi ya nyota wa Yanga, kuna watu ambao kiwango chao kimeshuka, yaani kwa in performance ways unaweza ukaona kwamba huyu mtu labda kuna matatizo ambayo yanamsumbua au kuna sababu ambazo zinapelekea yeye kuwa hivyo, kwa sababu inawezekana ukawa chini ya kiwango mchezo mmoja miwili, lakini kuna ile sasa ikishazidi miwili mitatu na kuendelea tayari ilishakuwa tatizo hilo. Yes, kuna baadhi ya wachezaji wa Yanga ukiwaangalia ni kama wamepoteza ile ladha ambayo watu waliitarajia. Miongoni mwao ni pamoja na Mudathir Yahya. Kuna muda amekuwa akianza, sijajua ni majeraha ambayo aliyapata baada ya kurejea, lakini ni kama ajawa kwenye ubora wake. Kuna muda anaanzia bench akiingia, makosa ni mengi. Kuna muda anaanza makosa ni mengi. Mwisho wa siku watu wanatamani wawaone hata wachezaji wengine, lakini pale wanapowaona vivyo hivyo makosa yanakuwa ni vile. Watu walitamani wamuone Lassine Kouma, tulimuona kwenye ule mchezo alikuwa chini ya kiwango. Watu wanajiuliza kwa nini inakuwa hivi, ni kutokana na mtu ambavyo amezoeleka. Kwa hiyo hata jana pia licha ya kwamba Namungo alikuwa bora kumzuia Yanga, lakini kuna baadhi ya wachezaji walicheza chini ya kiwango. Kwa mfano Mohamed Damaro Camara alionekana sana kwenye reaction ambazo sio za msingi. Yaani matukio ambayo sio ya msingi kwa upande wangu nilivyoona. Kwa mfano kuna madhambi kadhaa alikuwa anafanya, mwamuzi anapeta, lakini unaona kabisa hili alistahili labda kupewa kadi ya njano au kuonywa, lakini mwisho wa siku hakupewa hata kadi. Kipindi cha pili kinaanza, tuliona mwalimu ilimlazimu kumtoa baada ya kuona kwamba inaweza ikamletea shida ikamgharimu hata kuelekea michezo mingine. Ninachokijua kwenye mpira wa miguu ni fair, uungwana. Mpo kwenye upambanaji, utamzuia mwenzio, lakini huwa wanasema usilipize, usilipize. Kuna ile labda umekanyagwa, lakini na wewe unatunza kwamba subiri tutakutana. Ndicho ambacho alikuwa anakifanya Mohamed Damaro jana kwenye dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo kikubwa zaidi watu wanahitaji ubora uendelee. Kwa mfano Okello tangu asajiliwe Yanga hajawahi kufunga goli. Sasa hivi watu wameanza kuibua mijadala kwamba Hivi huyu ni Okello ambaye watu walikuwa wanamtarajia ama ni Okello mwingine amepatwa na nini?
Okay.
Watu wanaibua mijadala tofauti tofauti, lakini ukiangalia namna ambavyo anamtumia mwalimu na kile anachokifanya, mimi ninachokiamini mchezaji bora si mpaka afunge.
Mijadala. Okay. Yeah, sio mpaka afunge.
Lakini ukiangalia anavyoisaidia timu kuna namna.
Kuna namna.
Kwa kama unaujua mpira utaona.
Yeah, utaona sahi.
Kwa mfano Kibu Dennis wakati yupo Simba kabla hajaondoka, si mchezaji ambaye alikuwa anafunga magoli mengi, lakini mwisho wa siku ulikuwa unakuta kila game anaanza.
Wana Simba walikuwa wanamkubali ya
Ukijiuliza kwa nini anaanza, ni the way anavyoisaidia timu, anavyocheza, anavyo fight.
anavyocheza.
Mwisho wa siku timu inapata matokeo, hata kama hajatoa assist, hata kama hajafunga.
Okay.
Kuna kipindi kabisa alimaliza sijui mwaka mmoja na kitu hivi hajafunga, lakini mwisho wa siku alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi.
Okay. Bila kufunga goli. Muhimu.
Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo.
Okay.
Khalid Aucho mpaka anaondoka Yanga alikuwa amefunga magoli mawili tu, ukiachana na ile ya mikwaju ya penalty, lakini alikuwa mchezaji muhimu kwenye kikosi.
Yeah, sahihi. Okay. Mchezaji bora muhimu sana. Yeah.
Wapo wachezaji wengine ambao yes, huwezi ukamkuta kwenye takwimu, utaangalia namba ni ndogo, lakini mwisho wa siku angalia anachokifanya.
Hata wakubwa kina Iniesta wako na takwimu bora sana. Tunazungumza kina Pedri, tunazungumza kina Enzo Fernandez.
Yes. Yaani akifunga ni yale magoli ambayo ni unusual, yaani magoli ambayo haukutarajia afunge, labda amekutana nayo ameinyosha, au labda ni mipira ambayo ni ipo kwenye papatu papatu, ile labda mpira ya kona nini, yeye kakutana nayo kafunga.
Yes. Okay. Okay. Yeah.
Lakini mwisho wa siku yeye anavuja jasho kuipambania timu imove kutoka eneo la kiungo, eneo la beki kwenda eneo la mwisho, alafu wenye kazi yao kule kufunga wafunge.
Kwenda eneo la mwisho. Akafanye kazi.
Kama ikitokea yeye akafunga, amefunga.
Okay.
Ni kweli upepo huwa unapita, kuna muda mchezaji anaweza akawa bora, lakini kuna muda anaweza ukampitia, kwa sababu naamini kwamba kwa mfano kama Okello sasa hivi afungi,
Okay.
na yeye pia inawezekana anajiuliza kwa nini sifungi, kwa nini sijaisaidia timu katika kufunga.
Okay.
Anaweza kawa anajiuliza hivyo, lakini
Mimi nafikiri anakosa bahati tu. Anakosa bahati tu.
lazima kuna baadhi ya mambo lazima huwezi ukaepukana nayo kwenye maisha, lazima upepo upite, mwisho wa siku mambo yaendelee.
Okay. Mambo mengine yaendelee.
Kuna kipindi Dube alikuwa afungi, watu wakazua mijadala, nini kimemkuta, mara kanyoa nywele, mara kafanyaje.
Sahihi.
Akifunga ausikii tena, asipofunga astahili kuichezea Yanga.
Okay. Mambo yanaendelea.
Kwa hiyo hayo mambo huwa yapo, lakini ninachoamini kwamba mchezaji muhimu lazima aisaidie timu kwa namna ambavyo inacheza, na ninachokiamini kwa kocha bora, nitatolea hapo hapo mfano, sio mpaka achukue ubingwa kocha bora.
Okay. Okay. Okay.
Kocha bora ni the way anavyo approach mechi zake, na matokeo inawezekana yakamhukumu, lakini kama unaujua mpira sio matokeo tu yanaweza yakamhukumu kocha kwamba yes alitai.
Game. Okay. Kocha, yes.
Ni kweli kama ni mwendelezo unaweza ukaamua kwamba matokeo ya mhukumu, lakini kama ni game na wewe umeitazama na wewe unaujua mpira, sidhani kama ni solution sahihi ya kumhukumu kocha, kwa sababu kwa mfano Pedro, kama ulivyoniuliza,
Okay. Okay.
kuna nani kwa mfano jana ambaye alianzia bench ambaye mtu labda alikuwa anatamani aanze ila hakuanza?
Okay.
Kuna nani? Ukiangalia Mudathiri ambaye alianzia bench, mwisho wa siku aliingia.
Nafikiri hayupo. Aliingia. Okay.
Alifanya nini? Hakuna.
Yeah, sahihi.
Ambao walikosekana ni wale wenye majeraha.
Mwenye majeraha na alitolea ufafanuzi kina Mzize.
Alitolea ufafanuzi Pacome aliumia, Mzize, Prince Dube na wengine, lakini mwisho wa siku waliokuwepo ni hao hao.
Yeah. Okay.
Hakuna namna. Sidhani kama kuna mchezaji muhimu Yanga ambao walikuwa wanamtaka watu waanze jana hakuanza.
Hajaanza, okay.
Walianza, walitarajia Buba aanze, kweli kaanza, lakini mwisho wa siku game imempalia, akatoka, wakaingia wengine, bado mambo yakazidi kuwa magumu.
Akaanza. Imekuwa ngumu. Yeah. Sahihi. Ikawa hivyo.
Kwa hiyo kwa vyovyote vile kuna baadhi ya nyota pia Yanga
Yeah. Okay. Ni muhimu.
ni muhimu, lakini pia kuna nyota pia wanamfelisha kocha, yani wanamfelisha, maana yake hawatekelezi wajibu wao ipasavyo.
Mwalimu. Okay. Hawatekelezi mpango kazi wa mwalimu.
Yes.
Bwana, kwa hiyo ni kwamba mwalimu wa Yanga bado hajafeli sana, wampe muda wa kuendelea kufanya kilicho bora zaidi. Uzuri anapata matokeo mazuri mpaka sasa.
Simba yupo nafasi ya pili Young Africans alama 23 bana, mambo yamekaa hivyo.
Alama 23.
Nafikiri tugusie mechi Yanga yes, alikuwa na 22 jana amefikisha alama 25.
25. Alama 25. Yes.
Bwana, tatu na JKT Tanzania na michezo kadhaa kugusia pia michezo mitano anayo Yanga kibindoni, anazidiwa michezo mitano, yupo nyuma dhidi ya JKT bana.
Zidiwa tatu na JKT. Michezo mitano anazidiwa na JKT. Yes.
Sawa, jana kulikuwa na mchezo kati
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.